Habari hizi ni nzuri kwake Jux. Hii ni baada ya msanii kutokea Kongo huko anayefahamika kama Sapo Luguano Odenums kuishusha ngoma hiyo kwenye YouTube video. Nafahamu mwanzo alishusha audio na hivi sasa akawa ameishusha video, lakini imesharejea. Kwa hiyo hii ni habari nzuri kwake Jux baada ya msanii huyo kulalamika ya kuwa wameiba idea ya wimbo wake, wamechukua ngoma yake. Sasa mashabiki bwana wamekuja kucomment pia baada ya Jux kurudisha kipande cha ngoma hiyo kwenye Instagram na kuandika ngoma inapatikana YouTube, na watu wakaendelee kuburudika na kuenjoy kazi hiyo ya kwao ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz. Sasa haikuishia hapo, akaambatanisha na ujumbe kwenye video ambayo ameshare kipande kifupi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: music video ya Enjoy featuring Diamond Platnumz tayari imesharudi YouTube. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Huyo ni Jux aliweka hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na watu waenda kaendelea kuitazama na kuenjoy ngoma hiyo. Sasa Diamond Platnumz bwana akaja pale kwenye comment kuja kuongezea maneno yake na yeye, kwa sababu na yeye ni mshiriki mkubwa kwenye ngoma hiyo kama utakuwa unafahamu vizuri. Ameandika hivi: kijana analazimisha sana kufanywa kitu, ishara Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima na busara. Huyo ndo Diamond Platnumz kaja kuweka hicho ambacho unakisikia. Kijana analazimisha kufanywa, huenda angemfanyia kitu kibaya au angeamua kumfungulia mashtaka, kwa sababu unapoishusha ngoma na watu wanairudisha unapoteza gharama pale, lakini pia unatia hasara wale ambao wamefanya ile project, kwa sababu kwa YouTube kila siku inatazamwa, basi inatengeneza pesa, na wewe unapoishusha unawafanya watu wasiendelee kupata pesa kwa kipindi fulani, na baada ya hapo kuja kurudisha watakuwa ile gap kuja kulifix ni ngumu. Kwa hiyo unapokuwa umetoa ngoma huenda kuna kiasi cha fedha ambacho unakuwa umekipoteza kwa watu wahusika wenyewe wenye kazi yao. Kwa hiyo kijana ndo hivyo amepewa maneno yake hayo na Diamond Platnumz. Sio ni kijana ambaye anatokea Kongo, anafahamika kama Saporuguano. Saporuguano huko uliko bwana, mjitazame. Lakini pia mashabiki wakaona bwana sio kesi, wakaja kwa comment zao hapa. Huyu anasema kiukweli mtakuwa mmemlipa kijana, maana yake ameweza kuwakamata kweli kweli. Huyu anasema mimi naamini kabisa mmeamaliza, sema huku kwenye mitandao mnajifanya kama vile mnamtia mkwara. Huyu anasema kiukweli nimependa jinsi ambavyo ngoma imerudi, big up sana Jux na Diamond Platnumz, ngoma ni kali, nikiikosa nitaumia. Huyu anasema kiukweli nimefurahishwa sana na kile ambacho mmekifanya. Siku zote bwana, mwenye haki yake mwachie haki yake. Kama kijana na haki basi angeipata, inavyoonekana si haki yake. Huyu anasema kiukweli basi mtakuwa mmemdhulumu kijana, maana kama ameweza kuishusha zaidi ya mara mbili na platform kubwa kama YouTube pamoja na nyingine ambazo ngoma ilikuwepo, lakini ameweza kuirudisha au mmeweza kuirudisha tena, basi hiyo kijana na haki zake hapo, inabidi mumtazame kwa jicho jingine. Huyu anasema kiukweli wasanii wakubwa mnawaonea sana wasanii wadogo, kwa nini mmemfanyia hivyo Saporuguano? Mimi natokea Kongo. Mkongo mwenzake huyo. So utaona ni jinsi gani ambavyo mashabiki hawajapendezwa au wengine wamependa. So kuna mvutano, kuna wanaomuonea huruma Saporuguano, lakini pia kuna wale ambao wanafurahia kuendelea kuenjoy na kuonea huruma Diamond pamoja na Jux. Pia unaweza ukaniachia maoni yako kupitia hapa hapa YouTube. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.